Ndugu wahariri ambao mmekutanika hapa, nichukue fursa hii pia kuwapongeza sana ninyi ambao mmeweza kushiriki, na ni kikao cha siku moja, ni cha kupeana uelewa wa namna ambavyo shirika letu la nyumba linafanya kazi zake. Nadhani katika mkutano wenu mtapata historia ya shirika, limetoka wapi, liko wapi na mwelekeo pengine uko namna gani, tofauti na pengine mlivyokuwa mmelizoea. Na hii kwetu sisi kama serikali tunaona ni jambo la msingi na ni hatua nzuri ambayo inaweka wazi kwa Watanzania kwamba shirika hili malengo yake, jinsi lilivyoanzishwa na kazi linazofanya, je, wako kwenye right track au kuna mahali wanakwenda ndivyo sivyo. Mara nyingi zoezi la upangishaji nyumba katika shirika letu la nyumba limekuwa likienda vizuri, lakini wapangaji ndio wakati mwingine sio wazuri sana, kwa sababu kuna wengine wanapanga nyumba za shirika, wanazitumia nyumba hizo hizo kama mtaji wa wao kujinufaisha. Na kikubwa wanachofanya, yeye kapangishwa, anatakiwa alipe kodi ya 300,000 kwa mwezi, na yeye anatafuta mpangaji analipa 500,000 kwa mwezi. Kwa hiyo ile 200,000 anaweka mfukoni, tayari kishatengeneza pesa bila jasho. Sasa kupitia mkutano huu niseme kama msimamizi wa shirika la nyumba ndani ya serikali kwamba wale wote ambao wanajitambua wako kwenye nyumba za shirika kama wapangaji, lakini hawana mikataba na shirika la nyumba, bali wana mkataba na wapangaji wa shirika la nyumba. Sasa nitoe rai kwa shirika la nyumba kupitia mkutano huu, wale wote kokote waliko mikoani wajitokeze kwa meneja wa mikoa, aseme yeye yuko katika shirika la nyumba, lakini amepangishwa na mtu mwingine ambaye si shirika la nyumba. Yeye yule ambaye ni mpangaji sasa, kwa namna ya kutaka kuwasaidia, yeye ndo achukuliwe kama mpangaji na mvunje mikataba na wale ambao wamepanga nyumba, wamepangisha nyumba kwenu na wao wakaanza kuzifanyia biashara, ili tumchukue yule aliyoko pale kama mpangaji. Hii itasaidia sana katika kupoteza upotevu wa pesa. Hampotezi kwa maana ya kwamba kodi yenu mnaipata sawa sawa, lakini mapato yanavuja, pengine mngeweza kupata zaidi kile kinachokwenda nje ambacho anajifaidika nacho yule ambaye mlimkodisha nyumba hizo. Kwa mimi niwaombe sana katika hili, wale wote ambao wako kwenye shirika la nyumba, nasisitiza, hana mkataba na shirika la nyumba, lakini ana mkataba na mpangaji wa shirika la nyumba, basi yeye ajitokeze aweze kupata fursa ya kuwa mpangaji moja kwa moja na shirika na alipe kodi stahiki ambayo alitakiwa kulipa bila kupeleka kwa mtu mwingine asiyehusika. Watu wanatengeneza pesa kwa kutumia mgongo wa serikali, haiwezekani. Hili ni shirika la umma ambalo linatakiwa kufanya kazi zake kama malengo yake yanavyoelekeza, na hii imekuwa ikifanyika. Kwa hiyo hii itafanyika kwa wapangaji wa nyumba na wale wenye maduka pia, sio tu nyumba za kuishi, lakini kuna maduka pia ambayo watu wamepangisha. Tukiweza kusimamia vizuri shirika la nyumba, shirika ambalo mtaji wake umekuwa ukikua mwaka hadi mwaka, tunaweza tukajikuta tunaongeza nyumba za kutosha, ziwe ni za biashara au ni za kupangisha kwa maana ya makazi ya watu. Mpaka sasa tunavyoongea, shirika la nyumba linadai wapangaji wasio waaminifu, wapangaji ambao wana madeni mengi zaidi ya bilioni 26 ziko zinadaiwa. Mkurugenzi, niombe sana, tunapokwenda kumaliza mkutano huu na wahariri ambao mmeuitisha, operesheni maalum ianze kwa wadaiwa sugu wote, kama ambavyo tunafanya operesheni kwenye maeneo mengine, ili pesa hii iweze kupatikana na tuweze kuongeza nyumba zingine. Ukichukua hizo bilioni 26 kama zikikusanywa, tunaweza tukapata nyumba si chini ya 450 katika hali halisi ya ujenzi. Kwa hiyo pesa hizo mkizikusanya, nadhani mtaongeza assets na hasa pia kupunguza changamoto ya nyumba.
Kwenu wahariri na wanahabari, tunaamini kabisa kwamba ninyi mtatusikiliza, mtatuelewa na mtatufikishia ujumbe wetu kwa wananchi wa Tanzania. Nimeambiwa hapa kuna vyombo karibu vyote vile ambavyo ni vyombo vya habari Tanzania, na kutokana na kwamba wingi huu unatosha kabisa kufikisha habari kwa wananchi wengi wa Tanzania,